Godfrey Salum, mwana Yanga. Kwa mechi hii Simba hawajajipanga, hawana timu, hawana kikosi, wanafungwa goli 3. Kwa hiyo washabiki wa Simba wanaenda kwa machozi na wanarudi kwa machozi. Kwa nini nasema? Ukichambua timu ya Simba kama ilivyo, hawana kikosi cha kuifunga Al Ahly, wanafungwa goli 3. Mimi nimesema wanafungwa goli 3. Nimemaliza.
Tunaona FIFA wameamua kuleta mashindano makubwa kama ya Tanzania. Ufunguzi unaanzia hapa.
Sawa.
Mzee Arsene Wenger atakuwepo, rais wa FIFA atakuwepo, rais wa CAF. Wewe ukiwa ni Mtanzania mpenda soka, maneno yapi unaweza ukaongea?
Katika hilo nasema kwamba nchi imekuwa kimchezo, kwa maana ya kwamba uwekezaji wa Simba na Yanga umesababisha dunia ielewe kwamba iko Tanzania. Bila Simba, bila Yanga hakuna mpira. Kwa hiyo kwa hao wote viongozi wanaokuja ni kwa sababu Tanzania imekuwa kimichezo. Kwa nini? Kutokana na kiwango kinachoonyeshwa na timu mbili kubwa, Yanga na Simba, hususani klabu bingwa shirikisho. Kama ulivyoona mwaka jana, Yanga wameingia shirikisho wakaenda mpaka fainali. Tumetolewa kwenye matuta, lakini dunia imeona. Ndio maana mpira umekuwa Tanzania, na ndio maana hawa viongozi wamekuja kuhakiki kuona kweli Tanzania kuna mpira. Kwa nini nasema hivyo? Karibia nchi 16 ziko hapa kwenye vilabu vyetu vyote vya Tanzania, kwa sababu mpira umekuwa. Na kwa kuwa mpira umekuwa, nirudi kimichezo sasa. Nina imani kwamba siku zinazokuja za usoni klabu bingwa itabaki hapa, shirikisho itabaki hapa. Watanzania oye!
Tunaona zaidi ya nchi 50 wanachama wa CAF, lakini Tanzania tunakuwa kwenye top 8 ya mashindano haya, kwa maana ya Simba anakuwa nafasi ya 7 na anakuwemo kwenye mashindano makubwa haya ambayo yameandaliwa tuseme na FIFA.
Sawa sawa.
Neno lipi unaliongea kuhusiana na watani wako Simba?
Mimi nawapongeza kwa kuingia kwenye timu bora Afrika. Nawapongeza kwa kiwango walichokionyesha miaka 4 iliyopita, lakini kwa mpira huu walionao sasa hivi wajipange kisaikolojia, la sivyo wanatutia aibu. Hawana beki, hawana beki kabisa, kwa sababu beki Enonga hana uwezo. Ukimchukua Kennedy Juma hana uwezo, anabaki beki mmoja. Si unanielewa vizuri? Hawana viungo, wanamtegemea mchezaji mmoja. Kwa maana hiyo mimi nawashauri, ushauri wa bure, kocha akae chini aangalie ni nani wa kukaa katikati, ni nani awe beki, ni nani afanye nini kwenye 18. Si umeelewa vizuri? Wasitegemee mchezaji mmoja. Wale wamekuja na hesabu. Wakimkamata Chama, timu haiwezi kutembea. Na kwa nini timu ibaki na mchezaji mmoja? Wengine wako wapi? Kocha analalamika hana kikosi, anamtegemea Chama. Si unanielewa vizuri? Na mbaya zaidi anasema Kibu ndio mchezaji bora. Wa wapi? Kibu hana uwezo. Kwa mimi nawashauri kwamba kocha na benchi la ufundi wakae chini watafakari kwamba mechi hii ni nini kifanyike kwa Watanzania na watani zetu sisi kama Yanga, tuone kweli mmefanya kitu cha maana, tujifunze kwenu, kwa sababu jambo jema tunajifunza. Hivyo basi benchi la ufundi na Watanzania wote wakae chini wafikirie nini kifanyike ili wasituletee aibu, wafanye kweli, wachezaji wajitume, wakabe kweli, na kocha asitegemee mchezaji mmoja, kwa sababu wale watu wamekuja na hesabu. Kwa kuwa wamekuja na hesabu, lazima kocha atengeneze hesabu mapema, angalau hata goli 2 bila, basi itawasaidia kwenda kuwamaliza kule Waarabuni. Unasema? Dua yangu mimi nimeombea, ndio maana nimetoa mchango mzuri wa mawazo yangu, na waombea wafanye vizuri, wasitutie aibu. Ndio maana sisi mwaka jana tumefanya vizuri, tumeingia shirikisho, tumeingia fainali, wameona. Kwa hiyo wamejifunza kwetu na sisi tunajifunza kwao. Kwa hiyo kwa ushauri wangu ni kwamba kocha akae chini afikirie vizuri kipi kifanyike.
Ukiwa kama shabiki wa Yanga, ulitamani kuwemo kwenye mashindano haya?
Ndio. Ndio nilitamani sana, na nitakuwa bingwa. Kwanza mimi ni bingwa mtetezi kwa Tanzania bara, nitachukua tena ubingwa. Na ubingwa huu ambao tuko kwenye makundi, tunaingia mpaka nusu fainali. Tunaingia nusu fainali. Wasipokaa vizuri tunaenda fainali. Yanga oye! Nimaliza.
Usafiri wa haraka, nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.